Ah.
Ni like kwa hivi like hakuna muziki, niko peke yangu.
Mhm. Mm.
Hey! Watu wako wapi?
Pale pale.
Kuna raha ilikuwaga na escort jo.
Mm.
I think iko naitisha cup tatu yako katikati.
Akitundishtola hizi raya hasikagi chini ziangalie vile do inaisha.
Five, three. Unasikia wewe fanya na hizo bana. Ama ukuje ufanye na wewe hapa sana, naambia tufanye na nyinyi aje na unaenda kusimama kwa mlango ya bar.
Mm. Mm.
Brother. Unajua mimi na wewe tuko na tofauti.
Ouch.
Oh, ni bouncer.
Eh.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 494. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Na vile mnacheki raya isiyo ya kawaida inaitwa Ian imerudi John.
Yes, yes sir.
Aje jo?
Yeah.
Mm, mm, mm.
Kaswende ilipona?
Yeah, man. Feels good to be back.
Pigwa shindano ya haga. Eh? Eh?
And Asura.
Oh. Ah, yeah, yeah.
Yeah, but kwa tumeambia say that Ian
Mm,
Yeah.
alikuwa na go through some personal stuff.
Yeah.
So that's why hakuwa hizo siku mbili.
Mm. Yeah.
And yeah, but still in the process, on Monday
Mm. Uh-huh.
mm, mm, mm,
night, you guy, nilikuwa nimeenda gym.
Mm.
Alafu nikapigishwa tizi. Alafu after kupigishwa tizi zingine zile hazijuani, nikakumbuka kuna raya fulani itakuwa Ian Ubonga mbaya.
mm.
Mm-hmm.
Sa shida in the heat of the moment, wachiki niko na ile rap background.
Mm-hmm.
Aha.
Nilikuwa tunaandikaga diss track. Unajua ukiandika diss track kuna disigi kila mtu mpaka nyanyaka. So you guy by accident
Eh,
Yeah.
ikabidi jo nimediss grandmother ya Ian. So I want to take this opportunity
eh,
Eh.
and say, Grandma Ian, I'm sorry.
eh.
Take nikazia za shosho, sina ubaya.
Eh, eh.
But chekini vile nilikuwa nimekula moto na Ian. Sikiza jo. Ian, matako yako unaona? Unaona hii sweat? Vile usema sijui nainua 1 kilogram. Fuck you. So unafaa kuona hii ni ngapi? Hii ni 10, 10 na 15. 10, 10, 15, hiyo ni 70.
70.
Naweza inua mpaka nyanyako.
Ay, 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 ay.
Okay, my whole lineage was just chilling.
Kosira hiyo ni chomea jo.
You guy, Joe.
Mm, mm.
Yeah.
But nimeona tu unaziangalia. Unaweza maybe before that.
Kwenda huko ni wacha, Mr.
Ah,
Editor, weka video hapo one.
Okay. Umeona kinwa kitu hapo?
ah, si ndio nangojea. Unajua nimeona yuga ukionyesha jasho, lakini hatujaona mali jasho imetoka, lakini ni sawa.
Okay. Zi. Unajua vile mnaongea? Wacha ndio Mr. Editor ajue ni video gani anaonyesha.
You guys, siku hizi watu wa Arsenal ni facts. You guys. Ni system ya facts, you guys.
Wacha nitafute. Ni system ya facts jo.
Ay, ay,
Cause
Okay.
ay.
ile
Explain your process.
Ah, lakini vile Mwafa amekimbilia hiyo phone na haraka hivyo.
heshima nimekosewa. Ona vile hizo miguu zinafanya kazi.
Oh, anakapeleka Ian.
Acha nione.
Hapo ndo mali jasho imetoka. Chiki mali jasho imetoka.
Yeah, you guys, nimekuwa nikikapitia.
Mm.
You guy.
Me the only thing sina.
Mm.
You guys sitakudanganya.
Okay.
Nikikam to history ya gym,
Ay, ay, ay.
Mm.
Mm,
The only thing sijakuwa nayo ni food discipline.
Mm.
mm.
Okay. Na hii Jimmy nakaa fiti huko.
Food kwanza saizi
Eh, eh.
Mm.
vile kuna kanjeve.
Mm.
Mm.
You guys, kuna time njeve na nitandikaga jo na kunywa chai jo.
Mm.
So hiyo sijakuwa discipline.
You guy, kwani ukunywagi chai?
Mimi sikunywagi chai.
Eh, you guy.
Nilikuwa nimeacha. So the only thing ile sasa, lakini one thing
Eh. Na chai ndio afya, you guy.
Mm.
hiyo ni yako wewe.
Huh?
The only thing
Huh?
Mm.
ni nini? Wacha nimalize nini?
Okay.
Kwenda niko very disciplined.
Mm, mm,
Kuishia gamuishia. Hata majuzi jo nilikuwa nimeishia hizo story nikapata na Chris Kaiga.
Mm.
mm,
So muishiaga hiyo hizo discipline niko nayo.
Okay. Oh, hizo matime zenu.
Zi ilikuwa sato nilienda mapema.
Okay.
So reason nilienda mapema ni kulikuwa na ile boxing ya Usyk na Ryan inaitwa
Na nani?
mm.
Dubois.
Dubra.
Dubois.
Akapata na butua.
Akahejo.
You guys, nilikwambia.
Alipata na Butua.
Nilikwambia you guy. Nilikwambia niaminiki kwa hizi bet. Dubua you guy alikuwa anaenda kuonwa.
Zi unajua Usyk kushinda haikuwa headline, si ndio?
Mm.
Dubois kushinda ndio ilikuwa headline. So that's the reason.
Mm.
But sasa Ian, sasa ongea mbaya. Unataka tufanye challenge ama?
Ah,
Because
You
umeona vile anakapeleka?
naona umekuwa ukiongea.
Umeona vile anakapeleka?
guy, Joe. You guy nimeona tu amepush
You guy, lakini unakapeleka fiti je you guy. Ka
Ongea, ongea.
mara mbili.
leg press you guy. Hmm?
You guy kama kupush mara mbili niona tu hiyo jasho yote.
Mm.
Eh? Alafu unajua vile alikuwa anatutishia hapa, tutoka hapa Twende on a Wednesday, tutoke Wednesday ati tukam tuchape show.
Mm. Mm.
Nikauliza Mwafu, uko serious na hiyo schedule yako?
Okay. Wacha ni explain.
Unajua akifast forward.
Z, wacha ni explain.
Mm. Mm.
So sikizeni. So vile tumeanza show, nimeambia Ian nilikuwa na diss grandmother yake. Vile tumemeet tu leo, nimeambia tu nili diss grandmother yake, nikamwambia enda waambie shosho pole.
Mm.
Lakini in the process ila bado ikaendelea kuongea mbaya. Ikasema hata tukienda nao gym bado itanitoanisha. So nikasema hivi, mi tayari niko na a whole month membership, si ndio?
Mhm.
Na ile place hakuna haja uchukue membership, hakuna haja uchukue membership.
Yes.
Mhm.
So kwa sasa wana believe that Ian anaweza nitandika kwa challenge ya gym, tufanye hivi.
Ike kama mnaenda na Chris Kaiga
Mtu alipie, sikiza. Sikiza, mtu mmoja alipie Ian, kuzio place nakuwa ni 1500
Mm.
per session.
per session.
Okay.
So watu wakulipia hiyo session ya 1500, mwingine alipia Rapcha 1500, alafu mtu mmoja alipe nini, mwingine anaweza lipa what was it called, the
Mm. Mm. Mm.
Trainer.
trainer, tumlipe kaa 3K kusiko tu ni one session.
Mm. Mm.
Alafu hiyo one session atupeleke through hell sisi wote watatu. Ira endo imekuwa ikigym longer than sisi,
Mm.
Yeah.
but still niko sure tunapelekana nayo.
Rapcha na bench chuma ngapi? Hata sijui kama those are the right terminologies.
Bench press.
Yes.
Weight tu kama hiyo mwafa amechapa hiyo.
70.
But mi 70 natumia miguu, mikono yangu bado nachezea 40.
60 70. Mm. Ah, mkono maybe kuanzia kinde mpaka 15 mkono. Mm.
Yeah, unajua umekuwa ukigym for longer.
Okay.
Ah, mimi nimekuwa nikijim nataka
Mwaf, una zako ni how much?
Comfortably 5 kasivo, uncomfortably 7.5.
Okay.
I can still do 7.5. 10 I struggle too much.
Okay.
Nacheki because I just started majuzi tu.
Oh, cause
But one thing najua ni I'll make you call your grandmother.
unajua kuna video fulani hapo alikuwa amenishow after nini, after sasa gym. Mwafu alikuwa amechapa ile pose ya kifo cha mende. Iko like
Oh, miguu like
unajua
watu wanacheza na leg day. You guy, leg day ikuwagi mchezo. Leg day.
Mguu naye inakwanga. By the way, watu wengi watu wa gym waga wana avoid, especially kama miaka imeenda kama sisi.
Leg day ikuwagi mchezo. Yeah. Yeah.
Ya sisi magoti inapiga kelele hata kama haiko gym.
So you guy ndio ira
Grease imeisha.
Ukishuka bed, ukishuka tu hivi bed.
anasema chikiapo nimetoka.
Ah, hiyo naielewa you guy.
Nimetoka, nimechoka tu mpaka umsana zoom in tu anashinda ni gani.
Eh?
Wow. You guy wachiki hizo ma facial expressions. So
Hey, you guy naziona jo. Eh?
Kuna weight
yeah.
Ay, yeah, eh.
fulani hapo hivi. So 40, 40 kuna nini?
Mm.
Inaweza inua 40 hivi. It's still a lot, so I'll still struggle with it because my muscles are still coming up, yes.
Okay. Yes.
But I can do a lot of stuff zile wewe utachukua ni rahisi because hujaifanya.
Okay.
Mm.
So that's why the challenge is there. For wasi wanataka kuona itakuwa kwa members na itakuwa na wasi wa Patreon, si ndio?
Yeah.
So members na Patreon, the gym challenge. Vile kitambo tulikuwa tunatafuta sponsors, eh? This time tunatafuta sponsor. Mtu yote anafikiria Ian atanyoroshwa. Kama mfikiria atanyoroshwa, mtu yote asi sponsor, because hakuna haja.
'Cause hii beef yote
According to mimi, hakuna haja.
You guy, hii raia mbona inakudharau? Ya mimi
Zi
unajua hii beef
nimekuwa ukipiga zoezi.
Ian.
imeanzia wapi?
Unajua naona vile anakucheki design ni kama hujapiga zoezi.
Unajua hii beef imeanza wapi?
Ni kama umepiga zoezi but anaweza toboa.
Unajua hii beef imeanza wapi?
Sina nani baba.
Unajua hii beef yote imeanza wapi?
Eh.
Time ya gym.
Eh.
Yeah.
Unajua hii raha yako imeshtik na hii time yake at 3 am.
Eh.
1 to na kuanga ni 1 to 3.
Yeah, sasa siku hizi sasa naenda mapema kidogo.
Time hakuna mtu.
Siku hizi naenda hapo around 11, 12 hapo.
Mm.
Ushaanza courage, eh?
Nishaanza. Kwa saizi kuna vitu naweza do zile singeweza kudo.
Eh.
So kile moja nilikuwa naambia hizi raya.
Mm.
Nilikuwa naambia hizi raya that kuna siku nishaishia nikapata dem fulani jo.
Mm.
No dem alikuwa na lift vitu siwezi lift.
Mm.
Unacheki. So since nilichekio dem na lift vitu siwezi lift na nikadem kadogo, nikasema instead of nijikosee heshima, because the worst thing about kitu kama gym hivi ni haufai ku lose hope, because the more unaenda, the more unaona wasee wakido vitu huwezi fanya, unaweza lose hope. Unacheki. So in the process nikasema ndio nisijidemoralize, wacha niendage tu time niko free, naweza make mistakes zangu, naweza struggle, naweza do vitu kaa hizo.
Yes.
So ndio tukienda tu nakainua tu, tukaanza na 5, tukaenda 10, tukafika 15, 20, tukafika kadhate. Unacheki, sasa tunachezea ka 40.
Sasa uko kadhaa eh?
Sasa tunachezea ka 35, ka 40.
Ah, you guy umeimprove.
35, 40.
Ile itachezea kuanzia 7 mpaka 12, niko sure. 12 kg hapo.
Okay.
Azi hapo tunafanya kila kitu jo. Tu lazima tuchape hii, tuchape hivi.
Aya.
Nilikuwa naambia Mwaf
Alafu
Gym ni ngumu, si mchezo.
nashuku.
Si mchezo.
Nilikuwa naambia Mwaf nashuku.
Ile kazi anaenda kufanya usiku. Hizo weights anasemanga hapa.
Yeah.
Cause every Monday ama Tuesday tukishoot anasema, unajua hata guest alikuwa anakaribishwa na maumivu.
See, hiyo ni the first time nilifanya leg day.
Ati unajua hata sikuangalii vizuri.
Ilikuwa ile time ya nani? Ilikuwa ile time ya nani?
Oh, mwafu ulikuwa unatoa hizo.
Shakira. Shakira.
You guy, hujasikia vile hii raia inakwambia?
Sino nakwambia jo, ile siku ya Shakira, ile siku Shakira alikuja, hiyo nawe nicheke tu. Siku Shakira ilikuja jo, ilipata you guy nilikuwa nimekapitia jo. 'Cause umse yo bambika. Miguu. Miguu hata Rapcha atakwambia jo. Mso kutrain ubambika. 'Cause au jua mikono unajua kuchocha. Alafu difference ya miguu na mikono ni kuna kwa na kitu inaitwa ni the pump, eh? You get, unajua the pump. Ile ukitoka kupiga tizi mwili wake imefura.
Yes.
You get ile time ukitoka kwa gym unakaa umefura 'cause damu imerush kwa muscles imejaa. Alafu ukishaenda home una shrink back to normal size, si ndio? Shida ya miguu na uwezi ona ikifura. 'Cause unajua mikono at least ukiona ikifura waga inakuencourage kuzile za iko nene, wacha tuendelee. Miguu hakuna kakitu kanafura jo. Hiyo siku niliteremka chini kutoka kwa hiyo gym, nikajipata kwa parking lot niko hivi, natetemeka jo. You guy, natetemeka hivi jo. Hiyo time ndo nikajua. So unasikia uchungu but you're also happy because you know you did something that you couldn't do before. But still one thing, the best thing about wewe ni hiyo siku juu utakuwa niko sure nitaweza kudo vitu siwejaifanya. So
You guys unataka kumprove?
You guy 80.
yeah, unajua skiza, 'cause kitu happen
You gotta be kama napata 80.
Mi nangoja tu challenge.
normally.
Mimi for the record, I've never, no, nishaenda gym.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nimepeleka robo. But kumwangalia tu.
Yeah.
But anything
No homo. No did it.
no Dere, no Johnson.
Yeah. Yeah.
So
Ah.
yes, I never attempted to lift anything.
Yeah.
I don't think sijai tumia miguu, sijai kuwa na leg day, arm day, nini. I'm very green when it comes to gym. Hiyo ni disclaimer.
Yeah.
Ni disclaimer.
Usijali.
Aziz.
But can I catch up quite fast with Mwaf?
Usianze disclaimer saizi with Mwaf.
Ah, so fast.
Okay. And that's what I want to hear, man. Me that you get me, that's all I want to hear.
Ay.
Okay, I'm up for the challenge.
Is this dude, 'cause kitu moja sikudanganyi.
I'm up. Yeah.
Kuna time muinuaga kitu inafika level na give up haraka.
Cheza na usi.
Juu iya na yuko.
Unataka kumprovia you guy.
Iya na kikua you guy. Afadhali ni bebo na stretcher. Afadhali ni, that's why iraya ingekuwa inaweza kumove to the same gym ile naendaga. Alafu kuoka na kamera hapo full time. After 3 months or so ngonaona Mwaf iko hivyo. Sasa shindo like
Because I try.
iraya nini? Kumbe ni juu ya iraya.
Ay, ay, ay.
Vile iraya ongea mbaya. Ah, you guy nimekubali jo.
Gym lazima. You guy pia mimi nimekawia, inafaa nirudi you guy.
Haujakuwa ukienda?
You guys, yeah, this year nimeenda only 1 month, you guy.
Na vile nimeona ukichapa pose za madema hapa hivi, ati unajua sasa hizi ndio zinatuanga mahaga za madema.
Hiyo si haga, hiyo ni mgongo.
No.
Mtu ukaa hivyo protect the back, mtu wangu. Inaweza umia.
No.
Lazima haga ichomo. Hiyo ni shape. Hiyo ndio shape ya.
Lazima uka arch.
Usipoka arch utaumia back. Si backbone ndio inaleta ni nini? Na this right.
Unajua.
Ukiwa unafanya hiyo back hivi, hii spinal cord inaweza umia.
Oh.
Usipoka arch unaweza pata back arch.
Arch.
Ikikaa hivi ni blunder. Sasa lazima ikae hivi ndio isiumie.
Oh.
So yeah, so but
Ni kiraya so.
Okay.
vile tumesema jo, it's been long since tufanya kitu ya Patreon na kitu ya
Yeah, face off.
Yeah,
members.
Yeah.
yes.
So the gym challenge, the main thing ni Ian versus Mwafrika, but pia Rapcha atakuwa hapo kuzira ya pia ilikuwa hapa ikiongea mbaya vile sijui inafanyaga sijui inatuchapaga tuka 70 hivi
The gym face off.
Na you guys ka 70 maximum, big up watu wangu wa Gold Gym.
bila shida.
Asi unajua mimi zile raia huwaga nafanya nazo ni dudes of fire. Nisipofika mahali penye zinadu, you guys waga zinachukua weights.
Oh.
Zile ma deadlifters ama.
Zinachukua zile weights zote bigi bigi, so wanaachia wasee 2.5 3. Unasikia wewe fanya na hizo bana. Ama ukuje ufanye na wewe hapa sana, naambia tufanye na nyinyi aje na unaenda kusimama kwa mlango ya bar. Brother. Unajua mimi na wewe tuko na tofauti.
Ouch.
Oh, ni bouncer.
Unajua wewe lazima ujaze mlango ya bar mtu asitoke.
Lazima upure. Eh?
Lazima uko umefura.
Alafu hizo raya most of them Waga zina avoid mguu vile umesema, you guy.
Leg day ni serious.
Waga zina avoid mguu, lakini huku juu raia inakupelekea hata so tatu.
Oh.
Mi I think hata sijui huo msee challenge.
So challenge yako ni gani hiyo? Ni ya miguu ama ni ya mkono?
Si tunafanya kila kitu hiyo siku. Si umesema du kila kitu mwafaniza du.
Yeah. Yeah.
Yes, so
Si ni
Ati
tutadu kila kitu.
mguu mkono.
umekuwa huko for how many months?
Nimekuku, this is my third month.
Okay.
Yeah. Unaweza fanya kila kitu kile mufanyaga.
Sawa, you guy.
Alafu usijitetee, 'cause mimi nimekuwa nikiishi a very sedentary lifestyle.
Mse.
Sedentary, you guy. Unajua Ian anakuwaga ni msee akitoka place Ian ana stay.
Sikia disclaimer sasa.
Si, zi.
Eh.
Ndio nataka hiyo siku usijitetee.
Mm.
Place Ian ana stay, place stage iko ni distance.
Mm.
So Ian utembea hiyo distance.
Mm.
Alafu on top of that, place Ian akisha toka kwa nini za Kabete akikuja kwa hizi za hii side yetu pia ni distance.
Mm. Bus station.
So damu ina flow. So hiyo siku sikuwa like, oh, nyanyangu ni amefanya zi.
Mm. You guys usifanye hata nishukie West.
Wewe umesema kuwa miguu iko na nguvu, si ndio?
Mm. Mm.
Na ukasema kuwa mikono iko na nguvu. Mimi nikasema iko nene. So hiyo the gym challenge coming soon.
Okay.
Mtu wa sponsor hizi raya kuingia. Mi tayari niko na membership.
In a gym near you. Okay.
Mi tayari niko na membership.
Mm.
So since uko na membership si need mtu yote kunilipia.
Mm.
But hizi raya mbili, alafu tulipe trainer. Mtu wa sponsor itakuwa proudly sponsored na wewe. Alafu tucheki jo.
Yeah.
Alafu mkitaka kubet pia mnaweza bet. Yeah. Hiyo najua saizi nimetoka kuangalia bei ya mamini led, nikaona jo.
A double chance.
Watu wakiamua tu kubet, Ian atashinda. Sasa hiyo nitatola huko na stretch.
Ay, ay.
Hiyo siku nimekubali jo. Hiyo siku.
You guy, mi niko ready, mi niko ready. Nataka nichangamke mbaya sana.
Yeah. Okay.
Okay.
Nataka nichangamke.
But
Menu before nini unakula before gym ama after gym?
as long as umekula,
After, after, after.
Mm.
but as inafaa kwa before and after jo.
Before and after. Eh?
Lakini ukienda gym kwa umesosi, you guy, ni blunder.
Mm.
Unafaa.
Zi saukuli mob, si una concentrate on protein.
Mm.
Maybe ukule kama yai kamoja na kajuo, usijiekelee ugali ati.
Mm.
Yeah.
Because unajua kuna raya udhanigi ati ukishiba hiyo time ndio unaenda kupata nguvu. Hiyo nguvu haiko.
Mm.
Ni choo straight.
Mm.
Unajua mwaga na chongo hizo raya za nini? Hizo ndo raya waga zinakuja kazi zimekula nyama.
Yeah.
Hizo raya za nini hizo nakwambia za kusimama kwa mlango.
Mm.
Mwambie umekula nyama, unafikiri hiyo nyama itakusaidia sahi?
Mm.
Hiyo ni ya choo.
Mm.
Yeah. Yeah, but looking forward to it.
Okay. Sawa sawa. See you soon.
And this is a good challenge because these are healthy.
See you soon.
See you soon.
These are healthy.
See you soon. Mm.
These are healthy challenge, si ndio?
Mm.
Yeah.
Hizi ndio ma challenges tunafaa kuwa nazo.
Yeah.
So tukitoka hapo acha tubonge juu ya vitu kadhaa zimehappen.
Yeah.
One of the headlines ilimekuwa hii wiki ni Stephen Munyakho released after 13 years in Saudi Arabia. Yani ilikuwa Stephen Munyakho, a Kenyan detained for 13 years in Saudi Arabia for manslaughter, is set to return home today following his release. The execution was initially scheduled for May 15th last year, lakini ilikuwa postponed after Kenya appealed for clemency. Prime CS Musalia Mudavadi confirmed that his release is the result of months of diplomatic efforts between Kenya and Saudi Arabia. Saudi Arabia will cover the cost of his deportation, and an emergency travel document is being processed as his passport has expired. So umse apparently alidedishanaga huko. Ilikuwa ni a national from, was it a Yemeni national? Kuna mtu alidedisha.
Mm.
Alafu huko ukidedisha na mtu waga kuna do.
Colleague. Yeah.
Mnaweza sikina na utoe do fulani. So I think ilikuwa inafaa kwa $1 million.
Mm. Yeah.
If I'm not wrong, hii $1 million yake ilikuwa contributed na the Muslim community hapa Kenya. Haikuwa tu stories za diplomacy peke yake.
Mm.
Kwa zile family inangoja ka kitu.
Mm.
Hakuna vile itambua, oh, diplomacy, mlikuwa mnataka kwenda Runda, sasa endeleeni kuishi azi.
Mm. So the thing is akitoka pale na kuja neti hapa ama na kuendelea na maisha yake.
Azizi, yuko free sasa.
So ya raia hata ikisema two term,
Yeah, asha spend.
You guys, Saudi unaweza madam na ulipe hiyo kiraya.
Yeah, unaweza mada na nini.
Oh.
kuna kuanga na hiyo ni it's like blood money, eh? Mm.
Yeah.
Oh.
Wakiita hiyo design ni $1 million.
So Waislamu walimpeia.
Yeah.
Oh.
Ya, kulikuwa na hiyo association ya hapa.
Yeah, hapa ilikuwa.
But that's
You guy, $1 million walitoa.
Yeah, wali contribute jo.
Hey, $1 million US dollars. The big up hao Waislamu bana.
was it ni ama ilikuwa manslaughter?
Ilikuwa manslaughter. Ilikuwa his journey took a drastic turn in 2011.
Mm. Mm-hmm.
Vile alidedisha ni Yemeni International.
Mm.
Yes. When he was convicted of manslaughter following a workplace altercation that ended in the death of a Yemeni colleague. What began as a heated argument escalated, and in the struggle the victim was fatally injured.
Mm-hmm. Mm.
So ile familia sasa ikiwa Yemen inaambua jo, mnatakaje jo?
You got, mm. Mm. Mm.
Hii raya ikuwe freed Ama iraya ikapitia jo. So wakasema tu $1 million.
Yeah, that's one lucky dude.
Yes, he's lucky.
One lucky dude. Because unaona, for I'm even surprised that judgment may take that long. We're talking about 14 years ago. Si ndio?
Yes, alikuwa death row time yote.
Yeah. Mi nilikuwa nafikiria pale ni nini, ni zile makangaroo courts. Mnapatana kwa uwanja na madimanga.
Kuna kuwaga na hizo pia.
Nilikuwa nafikiria ukiangalia the fact that is a Kenyan ama an African amecommit crime hizo area za Saudi, unaweza expect hizo raya zirush to judgment.
Judgment, yes.
Yeah. But
Lakini maybe pia alikuwa Muislamu. See, that's why hata Waislamu wamechanga.
Yeah, anaitwa, alikuwa amechange, alikuwa I don't know kama alichange jina akiwa huko, but saizi anaitwa Stephen Abdul Karim.
Ukiwa Muislamu kuna vile. Ukiwa Muislamu hata ukiwa Mwafrika.
Yeah.
Oh, wanakuwa lenient kiasi, wanakusikiza.
Kuna vile. Yeah. Wanakusikizaga because mko dini moja.
Oh.
Blunder ni kuwe kafir. So ukimadaraya na wewe ni kafir. Mtu wangu hauna bahati.
Yeah. Aya, but hii story, 'cause ilikuwa manslaughter, ilikuwa initially sentenced to 5 years.
Hizo maeria.
His punishment was later upgraded to the death penalty upon appeal in 2014. So hiyo ile family ingine ilibaki ime appeal.
Yeah.
Holy appeal.
Yeah, but 'cause ilikuwa ni manslaughter, najua ile mmekosana na raya kabisa, alafu mnasukumana kidogo.
Naka ilikuwa na hiyo ni raya dude of Nari, the other dude ya Yemen, eh?
Yeah.
The other dude ilikuwa inakaa because kama walikuwa wanafanya na yeye job, maybe walikuwa wamekosana kosana kwa job mara kadhaa.
Yes.
Raya zinajua historia yao.
Yeah, so hiyo raya imekuwa freed, but sasa mko mnasema kwa wasapere itakuwa hard, eh?
Okay.
129 million ya kwenda kuku free from Saudi Arabia.
You guys, unajua kuna famili zingine, rumani nirathire gwika wana. You guy, ulikuwa umechangiwa tikiti, you guy.
Aelewe.
Eh? Umechangiwa tikiti. Sijui amefacilitate hizo mapesa za agent. Unajua pia agent huchukua do fulani nini. And then maybe ukue haukuwa in good relation na familia. Ah, you guy, milioni tena goma.
Yeah, 'cause hiyo ni domob, eh?
Yeah, $1 million.
129.
129 million. Hata unajua nimesikia. Waje vile ulisema 1 million, nilifikiria ni do ya Kenya.
See, $1 million you get.
Now let me hata si move it kwa sapre pekee. Naangalia Christianity. I don't know kama nini Israel Nineveh wanaweza come together ama hizi Katho SDA wakutolea hiyo do.
Wakutolea hiyo do.
Ama eh?
Itakuwa hard.
Ah, hizo
Ama wanachapa tu, ama Katho wanatoa tu mass moja safi ya kusema in remembrance of Francis Kibe.
in remembrance. In remembrance vizuri. Ukiwa bahati mbaya umeangukia kwa Wakorino, sasa wewe hata masa hakuna. Wewe ni one hymn. Ni hii mama ni inaitagwaje?
One chant.
One child.
Yeah, itakuwa.
Wagedhomo.
That's why nilisema big up Waislamu because ni church kidogo sana.
Maze.
Hata hizi church tu hizi za kina Ng'ang'a. Ng'ang'a ambaye unajua kuna mhudumu wanahitaji. Ai, you get.
Actually hao ndio wanaweza itisha hiyo do kwanza.
Wana go live on TikTok.
Eh?
Unajua siku hizi hiyo raia go live on TikTok.
Eh.
Nikihubiri. Kuna wale wanataka niwasaidie Saudi. Siasi. Nilikupeleka huko. Unajua hiyo raia wakati ni inatusitu raia za kawaida.
Eh.
So big up Waislamu, ni kanisa kidogo sana, you guys inaweza toa hiyo pesa yote bana.
Come.
Alafu pia inakuonyesha hiyo kwenda kujam na watu Warabuni jo, tulia jo.
Actually una.
Hiyo ni country, avoid kufight na raya unless ni raya infidel kaa wewe. Otherwise ikiwa ni raya jo ni believer na si believer, utaletea familia yako shida mingi, unajua hivyo.
Eh, eh, eh.
Yeah, so kuwa tu ile rada tu ile.
Eh. Juu hata nyi mkiwa ma infidel, unajua inaweza kuwa ni nyi wawili, hawezi
Ukiwa hizo maeria.
Yeah.
taka kujua ati who's, cause watachukua ni kama unakam kucommit crime area yao. And you're not welcome in the first place. Alafu mwende ati kuleta za ovyo hiyo area zi.
Inakuwaga ni huko kuna kogana za ovyo.
You guy, naona kuna church inaweza sikia mnaitishwa 1 million, mwambiwe mwekelee 20, ndio sasa hiyo do ya kinyongo itoke. Mnaweza pata umespend do mob na church more than kuongea tu na ile government.
Okay, so but kutoka kwa hiyo story, acha tuangalie story ingine. Ni story ya Inject. So Inject of course ilikuwa ni party ya Morara.
Yeah.
Hata hiyo ndio ilifanyaga saizi kila mtu, of course wasee walikuwa wanapendaga kusema inject inject, so akachukua hiyo story, si ndio?
Yes. Uh-huh.
So kuna raya fulani kunaitwa Evans Kimori, alikuwa the Inject Party co-founder.
So ira ilibaki imepost, "My fallout with Morara Kebaso was triggered by one thing: greed disguised as leadership. Kenyans were contributing generously, hoping to build a movement, but every cent went straight into Morara's pocket. He shamelessly hoarded millions from well-wishers, never disclosed a single financial record, and watched as we drained our own wallets to fund INJECT Party activities. Meanwhile, he was busy acquiring vehicles and flaunting luxury. And when we demanded transparency, suddenly we became the enemies. I saw the rot for what it was, and I walked away from becoming part of the scam. This would be sad if mnachukuaje Joy? Hii ni raia inaitwa Evans Kimori.
Yeah, Raime. Amepandwa na mori you guy.
Evans Kimori, you guy. Alikuwa co-founder
Ni co-founder wa Inject.
wa Inject, you guy.
Ameamua kuambia nani jo? Ameambia Morara, pinduka kidogo ni Inject.
Pinduka wewe ni Inject huko.
Teremsha suruali.
Ah,
Hey,
No did.
yeah.
yeah. A dose, but a dose of his own medicine.
Morara Kebaso, eh? Yes.
Yeah.
Eh?
So mnachukuaje?
Damn.
Inaweza kuwa ni kweli that Morara alianza kuona the soft life.
We don't know. Can money corrupt good character? Yes.
Yeah.
Is it factual? We are yet to know. But if that's the basis of his argument, as you say, inaweza kuwa ni sad sana. Because what could he have done, public resources?
Yeah.
Unajua kama iko ina disclose. Unajua ilikuwa ni kama ilikuwa pesa ikiingia kwa Land Rover yake ana inject pace you guy.
Yeah.
Ni kivumbi. So inaweza kuwa ni sad sana, but let's wait. Nani amerespond? Hii raia inaitwa
Morara so far sijui kama amerespond, but kitu inafanya na worry juu ya hii, 'cause inamaanisha pia hii raya tungeipatia the presidency. Kama hii ni ukweli, tungepatia the presidency, pia yeye mwenyewe angebaki
Niliona hiyo story nikashtuka. Angebakia kuwa kaa Ruto kabisa.
'cause unajua unaingiaga pale jo, ulisikia vile majuzi Gachagua alitoa, unajua, William Ruto na Simon Mburu wanafanya kazi pamoja.
Wewe raia nani?
Every meter in Nakuru, the profit goes to William Ruto and Simon Mburu. Every fertilizer, William Mburu, nini, Simon Mburu and William Ruto. So unacheki hiyo do ni mingi mpaka ira za donate Prado na nini, Prado na basi wana weekend.
Yeah.
Mi kwa sababu hiyo Prado ni 24 million, so kwa sema ni mzee kiasi, so ni ya 10 to 12 million, which is still a lot of money.
Kaprado kale kapasta.
Alafu tuseme pia another 16 million, yani another 6 million kwa ile basi, ama tuseme hata basi ni 5 million, that's at least 17 million.
Yeah.
Hii raia imepatia na on a random weekend.
Yeah.
You guy, mi saizi mkinipatia 17 million hivi nione kwa akaunti yangu, first of all niko like, "Ii, mimi kama iko nini nimeburn out, nimekuwa nikifanya kazi. Wacheni sikiza, nitakuwa wacheni niende nipunge hewa kule wapi, niko Dubai, cheki, Dubai ama Maldives.
Eh? Si cha.
Ati hiyo country hapo uko unataka kusema ni gani?
Wacha niende Maldives, yeah.
Si Charles.
Yeah.
Si Charles mtu wangu.
The chicho chichel chichel the chicho you get.
Si tunaijuaga hivyo Seychelles mtu wangu. Pale unakulaga hewa sana, nasikia kuna beautiful beaches.
Yeah.
Unaenda pale na kanini kako, kashot kako vizuri. And then unatulia tulia pale unabonga nao malo.
So we unaenda jua beautiful beaches squared, eh?
Eh?
Yeah.
There's the beaches and the beaches.
What the beach can offer.
Yes.
You guys, niko sure hata wajui story za Kenya. Hata uko kwa imeiba do. Ah, niko sure huko Seychelles hawana rada. Naambia, oh, do you know about a country in the Caribbean called Kenya?
You guy, Africa tunajulikana.
Oh, tunajulikana you guy. Nilikuwa nafikiria tuko chini ya maji, eh?
Kama unataka kuhepa azi, Africa tunajulikana.
Ah, zi.
Africa countries kuna deki bigi jo ni gani jo?
Eh. Eh.
Na number one kuna South Africa, you know, the biggest dick in the room jo.
Yeah.
Afterwards tunaenda pale ni akina nini, Nigeria. After Nigeria tukishamalizana na Egypt kwa kujulikana, you guy, Kenya tunakuja hapo mbele ya Tunisia.
Hapo Horn of Africa ni sisi.
Tunisia, Libya. Yeah.
Oh, Han.
Tunisia, Libya hizo itakuwa.
Hapo Horn of Africa.
Yeah.
Hapo you have the cojones.
Raya kitrai kusema Somalia tunashikana jo.
Oh.
Yeah.
Ah, sasa basi inaweza enda hiyo country ingine yenye iko hapo karibu Madagascar. Ama Comoros, you guys.
But nani hiyo raia ilikuwa ina receive a lot of money.
Yeah.
Yeah,
Kuna mse alikuwa hapa akatuambia during nini maandamano, Yeye alikuwa na around 3M.
Yeah, nakumbuka kitu kama hiyo.
Na alipatiwa keja, alipatiwa gari.
So, No, alisema raya zilikuwa zinamtumia tu do
Na keja,
Ile keja iko inafaa kwa party headquarters, what happened?
yes, sukari, alipatiwa keja, sukari, kahawa sukari.
pale nini.
Na raya zikadonate. Hata ni juzi nimeona raya zinazusha kwa X. Zinasema hiyo gari tunataka iuzwe, turudishiwe zetu za macho.
Kwendeni huko mlishatoa.
Because raya zinasema hiyo Inject si party. Haijakuwa registered.
Yeah, ijakuwa registered.
Haiko, ni jina. Ile iko na merchandise lakini haina party. So unaambiwa wewe ni part of kitu. Haiko.
Ah.
So I think raya zinazusha because kuna raya zilikuwa zinataka kuwa members. Unajua members lazima utoe kakitu.
So ni party inter party.
Si ndio? Party haina so kuna watu walikuwa wanasema, unajua nilikuwa nafikiria Inject ni chama ya siasa. Kumbe Inject ni Morara peke yake. Na iko na ofisi na iko na merchandise, iko na kila kitu, but bila hiyo certificate hakuna
But I think
Yeah, si party.
mahali unaweza mpeleka because atakuuliza uli donate kwa nani?
Lakini hiyo si ni yes. But sio ni blunder kubwa sana because if you are vying for nini presidential seat, na party yenyewe si registered, leave alone the money.
Yes.
Unajua party yenyewe inafaa kuwa registered.
Yeah, inafaa kuwa Inject party, yeah.
Yes.
Yes, 'cause hata hiyo part Rapcha amesema, hiyo raya pia kumeandika, "Let me clarify what happened at Inject. I've been receiving a lot of questions, including so many inboxes about the Inject fake party that was never registered. So I want to take a moment to set the record straight." Yeah. So nachekio about the fake Inject party that never.
Okay. Oh, so ni you know that's running a scam.
Hiyo ni scam sababu basically ukimpele, unaona kitu kama hiyo keja,
As in, hiyo ni
Yeah.
hakuna mahali unaweza mpeleka sababu atakwambia, oh, ulipatia Inject party. Ulipatia Inject, ngoja. Let us, this is a serious case. Ulipatia Inject. Unaambiwa so tuoneshe ofisi ya Inject man.
But sasa
Like,
Oh shit.
lakini ni sad 'cause now there is no hope, man.
Mi niliona hiyo story kanijamisha manze, na vile Morara watu walikuwa na hope na yeye.
There's no. Yeah.
Hiyo ndae ulicheki anauza hiyo ndae.
Anauza.
Hai, you guy, video iko kwanza iko kwa X. Nasema hii sasa gari, it is 7 million. Raya zilikuwa zimecomment hapo chini. Hey, unauza aje? Na gari ilikuwa yetu.
Nani? Gari yetu.
Yeah.
Si hapo ndo nakwambia raya zinasema hapana, mi mine. Kuna raya mpaka zimeandika hapo yangu naye Morara utanirudishia.
Lakini
Because hata retiring from politics inaweza kuwa if this is true.
Aliretire, we ndio hujaget, alisema ameacha siasa. Yeah, alisema hivyo. Huyu ndio ndai kuja kuuzwa. First of all, yes, si politi. And then pale kwa pages zake hakuna politics, ni Morara Furnitures.
Yeah. Zizi bado ameandika as Inject party leader.
Okay.
Sikia.
Oh.
As Inject party leader, I carry the burden of inspiring broken people. Sikia hiyo? Ana carry the burden of inspiring broken people. So hii raya bado ina feel bado yeye ni politician. I think amekula tu moto na nyinyi, 'cause nyinyi pia mlimwamulia ni za ovyo.
Oh.
But sasa it's sad that nini? It's sad that imefika hiyo level ile inasemekana alikuwa nakula tu do. Nacheki.
Because for me, if that party wasn't registered, ama they didn't even have the intention of starting the process ya kuregister, it was running a scam. Ni kama kusema ni aje, my grandfather, my grandmother is sick, alafu nakuja na kale ka stamp kwa chief, please allow Ian Thiong'o collect money for,
On behalf.
His grandma.
na hakuna nini hiyo do haiendi to facilitate the nini, the process ya treatment.
Yeah.
So
Hii show ya leo tunafaa kuita Ian's grandma.
Nimeona amerudi kwa hiyo topic.
unajua,
Yeah, jo. Wanashindwa like, damn, shosh.
Ah, tuendelee,
Sho.
So
tuendelee.
Yeah.
yeah. So if it was not going to, you know, if he was not going to register the party, alikuwa anataka kuendesha tu Morara Furnitures as it stands now. As it stands now. So maybe I'm waiting to hear what he's going to say.
Yeah.
Unajua akiregister party tutaambiwa ni aje, this party was registered 24 hours ago.
Yeah.
But ni because where's I try to imagine how the public coffers.
Ananikalia scam.
The public coffers were serious.
Exactly.
Unakaa tu pale uko tu zile unachekera Gachagua anazusha huko nje. Because ira ina access to the public coffers. Mlicheki vile ilienda Masai za Boston. Hiyo kitu ilinibamba sana. Yeah, ilikuwa ni ameenda speech.
Ya kumeet Kenyans in America, sindio?
Yeah.
Of course akaenda Boston. Nasikianga Boston kuna place mpaka inakangaka Thika, you guy. So ilifika place fulani nisikia raya zikipongeshwa, we shoki hau.
Mm.
Na ila inaingia jo. Like imeenda tu kumeet wasapere huko.
Yeah.
You guy like ana John.
Hainaga shughuli za Kenya.
You guy ana shughuli hata na hizi tribes zingine. You guy hata Wakamba cousins ana shughuli nao. Alienda tu kumeet Wasapere peke yake.
Yeah.
Mi nilijua na ngemi. Unajua vile niliona ngemi, nikajiuliza mbona asiende ngemi hizi ziko Kenya, mbona aende ngemi wa Kenya?
Yeah.
Yeah.
You guy ndo nikasikia amejitetea. Kwani mlikuwa mnataka niongee na nani? Who do you want me to talk to? These are my people. Nikajua hapo ni Wasapere tupu.
Hiyo raya jo, ile tribalism waga imeishika jo, iko kwa soul yake, like awezi mtoa from hiyo kitu.
Mm. Mm.
So I think inabidi, unajua zile za take me as I am.
Mm.
Mimi cheki, unaiuliza kama mtu anafaa kuokoa Kenya ama okoe mlima, utaokoa nini kwanza?
Eh. Eh.
Nitaokoa mlima. Oh, so alafu niende mnaambia, oh, so utaokoa Everest. Mlima Kenya. Hiyo raya waga ni hivyo.
Hiyo raha ilichoma, si ulisikia vile aliguzia ukibonga hiyo story kidogo.
So
Hiyo story ya Wasapere, vile alisema ati Wasapere ndio wameshikilia ekonomi ya Kenya na hao ndio wamefanya, as in vile hao ndio wameshikilia pesa zao.
Yeah.
That's why Kenya inaanguka.
Yeah. In a struggle, yes.
Ina struggle. So nikaona hii raia imeamua you guy. Ka ukabila kana maintain because anajaribu kusema ni kama hizi tribes zingine zote hazija invest Kenya.
Yeah.
Mm.
So anatoanga hizo. So ye after adu hivo pia Mbadi pia sijui alianza tu hizo za ujaka.
Mm. Mm.
Yes. So imekuwa ni hizo mapumbavu, but wacha zibaki zimewa nice. Ikikam to history ya Morara, it's sad. Like if it's true, Morara jo ametuangusha jo.
Kwanza alikuwa hapa jo.
Mm.
Yeah jo.
Unajua sisi yuge tuko ulikuwa?
Hata nilikuwa nataka kuuliza mbona hukumuuliza kama ame hiyo party, because mimi nilikuwa najua mimi sikuwa
Zi tuko nafikiria iko registered.
Oh, ilikuwa tuna launch.
unajua hata kuna time nilikuwa nasema ati the best party to run with small parties like Inject.
Inject.
Sikuwa najua iko registered you guy. Sababu nilikuwa naona ni option poa kwa mtu hataki UDA na mtu hataki ODM.
Yeah.
Ni option poa and then itafanya watu wengi watakam. As in hiyo voters card itakuwa na Inject, ODM, UDA, independent nini.
Yeah.
Vile nilisikia ni scam you guy.
Unajua hata sahi if it's a scam, atakuwa amechomea any leader now youth mwenye atataka support ya the public.
Eh? Mm.
Yes.
Yeah.
Yeah. Yeah, because at least ile
Kumbe ni ka set up shop.
Nika set up. Na mtu wa kwanza kumchanuka unajua alikuwa nani you guy? Ni Gachagua. Yeye alikuwa mtu wa kwanza kumchanuka. Si kuna time alianza kwenda nao meetings yeye Gachagua na Kalonzo.
Oh, yes.
Mm.
Yeah.
Gachagua akamuuliza, na sasa hii chama yako tunaweza kujua inaendelea namna gani?
Yeah. Yeah.
You guy kutoka hiyo time alikuja akaanza kusema, do you know that Gachagua is a bully? Kumbe hiyo ndio alikuwa anamaanisha.
Oh, okay.
Oh, okay.
Juu wao walimtoa mbio.
Because
Walimtoaga mbio kwa hiyo group.
yeah.
Mm.
Okay, ina nini? Ina make sense. Iko Nini. So, nimeinterrupt show kukupatia some good news. Are you in the UK? Are you in Canada? Are you in Europe? You know what? Good news. Lemfi imefika jo. So ukiwa masai za US, ukiwa UK, ukiwa Canada, ukiwa Europe, bado unaweza umetuma pesa through Lemfi. Na usisahau Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na pia ile story ya $20 cashback on your first transaction ile iko equivalent to $100, hiyo bado iko. So unangoja nini jo? Usisahau tumia promo code iko nini. Yes. Alafu pia kitu moja na nibamba saizi juu ya Lemfi ni the fact that si lazima ubaki umeseti do kwa your mobile wallet, unabaki umetransfer do direct from your debit card ikikuja. Alafu the exchanges themselves zinakuwaga instant. Alafu saizi pia kitu mushinaga nikiambia wasi wako US, jua still unazalipa bills za maparo ka uko majuu. Unazalipa aje? Cause till numbers na pay bills pia ziko supported na Lemfi. So nangoja nini? Baki umeinstall Lemfi. Yes. Na umesikia vile nimesema US, UK, Canada, Europe. Chukueni Lemfi chap chap. Ka uko Dubai, masai za UAE, Lemfi ina come soon. Alafu msisahau jo kutumia promo code iko nini. Unangoja nini? Lemfi, international payments for everyone. Let's go back to the show. But still tukibonga juu ya presidential candidates, yes?
Okay.
Stories za wizi. So kulikuwa na Auditor General 44.8 billion collected on eCitizen unaccounted for. Sikia hiyo jo. 44.8 billion.
44.8.
Yani kwa about 44.8 billion paid through eCitizen government digital program platform cannot be accounted for, a new report shows. Of the 100.8 billion collected through the platform in the 2023-2024 financial year, statements revealed balances between those reflected in the statements, the e-portal system and the ledger, and oh, nini ni variances, si balances. Alafu Auditor General akabaki amesema that 9 US dollar accounts were not provided for ikikam kwa audit. Nacheki, ama were not provided for audit. So kuna hiyo. So angalieni jo, 44.8 billion Kenya suchezaga jo, sindio? I think kuna mse alikuwa amemake a certain video akisema that wacha tutumie shillings, yes, if unatumia 1,000 shillings every day, sindio, itakuchukua like 2 years and 7 months kumaliza milioni, sindio? But kama unatumia 1,000 shillings every day, itakuchukua 2700 years kumaliza bilioni.
Billion
Wacha tuipeleke better. Kuwa unatumia 100,000 shillings a day, itakuchukua how long kabla umalize nini, 10 days utakuwa umemaliza
per day. Milioni.
milioni, unajua hivyo? Kwa unatumia 100,000, kwa unatumia the same 100,000, itakuchukua 27 years.
Kumaliza nini?
Yeah.
1 billion.
Yes. Hiyo inakuonyesha how much this money is.
Yes.
And the way we talk about it, tunabongaga ni kama ni, understand, like, ah, hii ni do kidogo, si do kidogo, na inafanya hizi maupumbavu zinaendelea kuhappen, and it's time for us to nini, tujue vile tuna nini.
Yeah.
Juu hiyo kitu ilinishtua, you guy. Kwani hakunaga sheria inaangalia pesa ya ushuru mahali inaenda? Ama unaweza kuwa tu president and then udivert do ya wase? Hakunaga sheria? Because hiyo kitu ni risky. Kama do ya gava inaweza enda kwa account haijulikani, you guy.
You guy ni hivyo.
Sinasikia wanasema iko inaingia treasury.
Hii pay bill.
Iko inaingia kwa treasury.
Kuna pay bill allegedly walisema ilichange. Si allegedly, because if a pay bill ya kulipa eCitizen ilichange, ilichange. But kuna wase walikuwa nasema allegedly hii raya iliingia pale ikachange all pay bills za government.
Pay bill.
Sijui ikakuwa, walikuwa naona motive ya hiyo ni kupeleka do maybe some area nini.
Kuiba. Juu sasa.
So but 44 4.8.
44.8 ni do inaweza change lives mob sana hapa Kenya.
Hey, permanently.
Yes. Alafu unajua kitu inanikatia ni ulicheki pia another story lilitokea ni State House ilitumia more than 170% over budget yao.
Permanently, yes.
So budget ya State House, unaona vile last year mlichachisha jo, kina Rapcha wako like, "Oh, Ruto akiona tumeapply pressure, tumeinject, atatoka. His conscience is going to talk to him and he's going, cheki, he's going to be like, 'I'd rather go to Sugoi.'" Ira ilitokea ikasema haitaki stories za extravagance, mpaka ika call out Karen Nyamu, sindio?
Yeah.
Alafu zikija ikasema nini? What happened? Budget ilikuwa 4.3 billion, walienda hapo wakitumia 11 billion. Hiyo ni State House, walitumia 11 billion. Alafu watu wanajidanganya hii raia iko na conscience. Hii raia inaga conscience jo, inakaga tu pale jo, yeye anaona as long as yuko sawa, yuko sawa. Nyinyi ndio anashindwa, mnateta kwa nini? Najua hiyo.
Yeah.
Like, unasemaje ni fail state? Angalia State House jo, hii kitu kunahitaji 4.3, nimetumia 11 billion. Why are you complaining? Why are you saying there is no money?
Yeah, because if you have maybe hiyo 11 billion, eh?
Unajua?
Tunabonga about 11 billion and you build maybe a school, because school ndio najua walimu wanalipwa pesa ngapi.
Yeah.
Tuseme two streams, 16 classrooms, au ni tuseme just assign any teacher per class.
Yeah.
Those are 16 teachers. Ama just give it 20 and then put a whole salary, tuseme ya per month wote. Ukilipa maybe head teacher, maybe mpe chwani, au wengine, just say total ya nini ni like 1 point, let's just say 1.5 million in salaries. 11 billion watamaliza how many years?
But yeah.
Unacheki? And that's a school. Unajua hiyo ni shule ume build from ground up na nini, usema yenye itabaki itaweza kufacilitate the school up to some level.
Yes.
Put that, maybe uchukue 11 billion ingine useme ni aje hii area, there's an area yenye haina hosi. Najua kuna barabara fulani, unajua hizi barabara inflatiwa kama kuna yenye naona hapo hivo ni like 6 kilometers imecost around 4.5 billion with good trenches and stuff like that, na hizo like a modern road, eh?
Yeah. Yeah.
Unajua hizo ni kilomita ngapi? This is money that can impact life permanently.
Yeah, sinakwambia ni yes.
Yeah.
Alafu kitu mio nikatiaga ni nikiangalia State House alafu niangalie Kenyatta Hospital.
Yeah.
Kenyatta Hospital needs our help, najua.
Yeah.
Like alafu Kenyatta Hospital tunaweza itumia, unajua Africa tunakuwaga na ujinga sana. Angalia vile sisi huimport vitu kutoka kwa China, sindio?
Yeah.
Tunaimport vitu kutoka States. Everything that we use is imported.
Yeah.
Hata hii nini tunatumia, unajua kaka mattress jo.
Mm.
Wapata Mchinese alikojoa kwa mattress akamaliza
Mm.
alafu akatuuzia.
Unaona hii bag zenye ziko made locally, eh? Unaona hiyo zip? That zip yenyewe it's imported.
Natoka majuu.
Mm.
Zip, yeah.
Wacheki. So we try kuimagine sasa with that mentality tumesurroundiwa na nani?
Yeah.
Real failed states.
Mm.
Kina Somalia, Ethiopia, tuende kwa Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania.
Tanzania, Uganda.
If you have the best hospital hapa, ile iko na cancer equipment, iko na cancer detection, sijui iko na nini nini, mse wa UG ataenda India ama atakam Kenya?
Yeah. Si atakuja Kenya.
Alafu akikuja Kenya ataishi kwa nyanyake ama ataishi kwa Airbnb fulani ama kwa hoteli fulani.
Yeah.
You know what happens to the economy? Like tunaweza decide, sawa, we are not the best in the world, but we are the best in this region.
Yeah.
So hii time umsa nafikiria kurepair State House, akuwe like, z wacha nitumie hii opportunity kurepair hizi mahosi, sasa atakam. Alafu hata akirepair hizi hosi, around the same time ana build hoteli ili wase watakam kuishi. 'Cause nyinyi mko hapo uko like, "Eh, hizi hoteli zinatoka wapi, eh?" Kumbe ira inajua, so ina benefit through corruption, but ikido a good thing, una understand?
Yeah.
But hizi raya haizi fanya hivyo. Ikoacha tutengeneze State House. Like hapa State House hizi lights, kwa nini si za gold? Kwa nini kiti si gold? Kwa nini president wa ama king wa Netherlands, a country that's much richer than Kenya, kwa nini asikuje hapa asikalie kiti more expensive than ile kiti amekalia kwa country yake? Wachiki ni upumbavu, ni upumbavu level ingine. Alafu inakuwa zoza,
Because you don't, when you're talking about at Kenya, you don't need to build more hospitals.
yeah,
You just need to equip the ones that we have.
equip the ones we have.
Because opposite Kenyatta there's Mbagathi.
Yes.
Ukienda hizi na sijui Moi Referral, Nakuru kunayo.
Yeah.
Ukienda Russia, ukienda, it's the ones that are there.
Ukianza tu na hizi, yeah. Uanze na Mombasa.
Hospitali kubwa kubwa ziko.
Just Coast General.
Mombasa, sindio?
Hata unajua tu ni Coast General.
Yes.
Uko wapi nini?
Mm.
Mombasa hiyo War Memorial, ile Nyanza, hiyo Russia, Kenya, ya nini ya kina Mbagathi.
Yes. Yeah, Russia, yes.
Ukianza na hizi major towns, alafu useme sawa, alafu uangalie Kenya from a perspective ya provinces.
Yeah.
Wacha tuanze na provinces. So every province ikuwe na a big one. Then sasa uanze kufikiria what level can we take it to the county. Alafu inafanywa design, hakuna pesa inaibiwa. Like buda, health we don't fuck around. Ukitaka kuiba pesa iba na kitu ingine, lakini hapa kila shilingi iko accounted for. Unacheki na yes.
You make it unhealthy.
Na kuna Wakenya wakikaa chini waangalie the bigger picture, like sawa, hii kitu what's the best price we can do ni hivi, state of the art, whatever whatever. How many jobs are we going to create first of all tuki equip hizo facilities?
Exactly.
Alafu wase wakianza kukam, 'cause mse yuko UG karibu na boda ataona afadhali ni kuje Kisumu, sindio? Msee yuko TZ anasema afadhali ni kuje Mombasa.
Yeah.
Mm.
Acheki msee mwingine yuko Namanga, afadhali ni kuje Kajiado. So nachekizi vitu zote, so every nini is booming 'cause wase wagonjwa watakam from hizi countries zingine kukuja hapa kutafuta nini.
Si ni kama India, yeah.
Alafu we charge them a premium. If you're not a Kenyan
Mm.
Yeah.
citizen, we are charging you a premium.
Yeah.
Nacheki?
Mm.
Yeah, so but hizi raya, they'd rather repair State House.
Unapata hata nini hizi ma KMTC zenye ziko all over. Unajua siku hizi ma KMTC ni za kupeleka Makenya, wanachukua those nursing courses kwenda majuu, sana sana US, Rwanda, na Germany na UK.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
So unaweza pata if kuna jobs hapa, jua kuna msee mwenye ukaa hivi ati ako na do Kenya, ako like, "Ah, Kenya is such a bad country." Kenya will be a bad country if you're not Kama nini mfuko iko poa.
Yeah.
So unaweza pata this even medicine courses, because kuna courses zenye you don't even need to be a full nurse. I'm not even talking about a doctor. Kuna zenye una need tu home care na nini. Yaje kumekuwa na emergency, hata paramedics. Unajua watu take paramedics for granted.
Yes.
Mm.
Yeah, before, without a paramedic anafikisha maiti tu kwa hospitali.
Mm.
Najua like ambulances zikakuwa tu available like the way unaweza ita Uber. 'Cause majuu tunaonanga any emergency case, weo, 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 weo.
Yeah, imekuja pale.
Sayu ukaambia nini, msee mwenye ako na attack fulani mwite ambulance, hata mnaweza ua huyo patient.
Mm. Mm.
Kwa like hizo ni pesa ngapi?
Mm.
Unajua? So if there's a good hospital itaanza kutrickle down, watu wataangalia, are these roads good that you know that the ones that are leading to the hospital?
Yeah.
But we are busy to trying to protect a lineage and at the shame of being a one-term president.
Yeah. Yeah, like hii raya jo, kuna vitu zingine anafanya ni za ajabu kabisa. Alafu unajua kuna raya iliandika, ilikuwa ni last year February 3rd, ilikuwa imeandika paybill ni moja ya 22222 na kila kitu kinarushwa eCitizen, ndio wakianza kutuosha ikuwe rahisi.
Yeah.
Mm.
Yeah, ilikuwa, yeah, hiyo ni nini?
Acheki.
Yeah. It's the yeah.
Yeah. So, na hiyo ni kitu imehappen. 44.8 billion is unaccounted for.
Unaccounted for.
We are repairing State House. Mimi hautai mi tulienda na Ian majuzi State House, yes? It was the first time mi nimeenda hiyo area. That building, especially ile pavilion tulikaa, it looks magnificent for an African country. It looks magnificent, rapcha. Hatu need kurepair anything.
Mm. Mm.
Hatu need, like tukikaa pale chini tuamue tunafanya kazi, unajua hatuangalii nini ama nini, tunafanya kazi, ni repair kidogo kidogo za we ni aje kuja hapa, rangi hii rangi ni ya pesa ngapi?
Wanakaripia bado kwani hawajaacha? Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Majuu unapataga, unaweza patana raya ka Obama jo imekunja shati ana paka wall.
Mm.
Wachiki vitu ndogo ndogo zile si ufanyaga.
Ma DIY, ma DIY, eh.
Mm.
Wachiki Obama alikuwa anatembea kama amejishikia nini, umbrella.
Umbrella.
Mm.
Unajua Afrika inakuwaga raya inashikiwa umbrella jo.
Mm. Mpaka ah.
Unakuwaga boy ni bodyguard kwanza msiraya kama Museveni jo, haga yako iko huko nje, uko tu pale, haiwezi jishikia hata umbrella.
Mm. Mm. Mm.
Like akwagi maservants
Sijui ni nchi gani, Sijui
Mm.
wanakuwaga
ni nchi gani ilikuwa mse wa kufungua mlango, akona mse wako wa kufungua mlango.
kufunga. Hiyo I think ni Nigeria hiyo. Yeah, hiyo ni Nigeria. Msa wa kufungua mlango akona msa wa kufungua mlango. Sichoma picha sana jo. But wacha tutoke kwa politics za Kenya, cha tuende US kidogo.
Yeah.
So kulikuwa na hii story, Massachusetts man reportedly wins 2 million after buying two Powerball tickets by mistake. Sikia vile raya zinakuwaga na bahati jo.
Mm.
Then ikakuwa, according to reports, a Massachusetts man, Paul Corcoran of Fitchburg, accidentally bought two Powerball tickets for the same July 9th drawing at two different stores, and both won $1 million each.
Mm.
He matched all five white balls and missed the red Powerball, narrowly missing $217 million jackpot.
Mm.
Yes, $217 million jackpot. Hiyo ni kitu kama how much? Kitu kama ka 26 billion ka Kenya jo.
Ah, you guy, you're not shoot parliament.
Mm.
26 billion ya Kenya.
Na sina apology.
Hey, hauna hapo le.
26 billion. You guys za kuwa pale niko like William Samoei Ruto.
You guys, yo. You guy ukitumia milioni, you guy ni how many years?
Mm.
Au ukitumia milioni every day.
Mm.
Roughly.
Na unakuwa na 26 billion.
Yeah.
Mm.
Okay, 'cause kama ni 1 billion utaishi haraka you guy.
Mm.
Juu kama ni 1 billion na unatumia milioni kila siku utakuwa na 1000 days, yes?
Mm.
So ingine utakuwa na 10,000 days, 30 years, alafu na sota jo.
Mm.
Ah, you guys.
Yeah.
Mm.
Kathate.
Na hiyo nikuwa natumia a million every day.
A million. Yeah, na squander a million.
A million a million in 30 years.
Kama uko na hiyo 20 26 nini.
This is the right guy.
You guys sasa shida iko wapi you guys? Si hapo you guys, si hapo hivyo hata si hatunalipa Maldives ati per day.
What?
You guys unawaambia I just want you to know that siku zangu ni 60 kwa mwezi. Chagueni tu zile mnataka.
Lakini hiyo pia hiyo ni based on hauja
Eh. Eh.
Yeah.
invest.
Mm.
Yeah, you ni
Otherwise kama invest
Mm.
foolishly.
hiyo ndo haitaisha.
Mm.
Yes.
You gonna sema you utumia foolishly.
Yeah.
Usquander.
Mm.
Like the prodigal son.
Mm.
Yes.
Yeah.
Hiyo sasa ndio itaisha. Otherwise hiyo do haiishi.
Hiyo raha iko na bahati.
Ile do, hiyo do inazaa kila siku.
Hai, you guy kuna watu wako na bahati jo.
Cost.
Mimi niliwekeleanga jo kwa futa you guy. Ikafika mahali Karibu nitume email. Mmekula zangu za kutosha. Yeye alibuy by mistake. Yeye alikuwa tuna bahati.
Eh.
Yeah, by mistake jo iraya
Alikuwa na bahati.
Mm.
ilibai ya kwanza. I think ya kwanza alibai intentionally, ya pili akabai jo alikuwa nafikiria janunua ya kwanza, then eventually zote mbili zikashinda jo.
Mm. Mm. Mazee jo. So hiyo ni $2 million.
Yeah. $2 million. But okay, US hauchukuaga ka tax ka fulani, so I think even take home yake inaweza kuwa hata 1.2, anaweza chukua hata 40%, but bado ijalishi.
Mm. Mm. Mm.
Una understand?
That's like
Like bado $1.2 million pesa taslim ile sasa haitaxiwi.
yeah.
Hayo ni dotamu jo.
Pesa mzuri you guy. Hiyo ni pesa.
Hiyo ni ka 160 million hivi.
You guy, hiyo inaweza kuwa natishia raya. Watu wakajua niko na kama bilioni 4.
Mm.
Nasema nilikuwa nafikiria kusimama governor Nairobi, lakini nangoja Sakaja nisikie vile atasema because Sakaja, sijui nisimame hapa, unajua wakisikia uko na do kama hiyo wanaanza kuingizia.
Mm. Mm. Mm.
Mi lakini raya zina naogopaga wajaka kuzujakani kuna kuwa na too much tribal violence, eh?
Mm.
Nafikiri zinaweza nidedisha kuzata siwezi run raya ndo zinakuja mwafrika tumeona kile tunafanya kwa huyu village, sikuja tufanye kwa hapo Kisumu County.
Mm.
Like, hey, huku kuna meremeta, kuna stima na kuna hey, yani hii ni sola. 'Cause ile jua ya ujakani sasa unachiki vile tunakuwaga na melanin jo, 'cause ile jua yetu haichekagi jo.
Mm. Mm.
Alafu ujakani inakuwaga interesting kao cha kwetu inakuwaga ni every day kutakuwa na jua basically, na every day kutakuwa na mvua.
Yeah. Mm. Si ni ile
Nakumbuka majuzi, yes, majuzi tulikuwa na uboy, tulikuwa na boy fulani, tulikuwa tumeenda ile nini ya Sajid, tulikuwa tumeenda kwa site visit ya data center.
conventional rain. Mm. Yeah.
Of course yeye nungekaa mkuzi kuna deal na nini zako.
Mm. Mm.
Kuna boy fulani msapere ndiye alisema like that according to yeye conditions za ujakani zinaweza saidia sana hizi ma grades, ma whatever zinaitwa ni ng'ombe za grade in quotes, zina survive hiyo area yetu.
Mm. Mm.
Hiyo time ndo nikafikiria nikaona enye ocha kwetu you guy waga ni mvua na jua kila siku, basically every day.
Mm. Na rain. Mm.
Alafu with that bado tunaishi tu kihebranea.
Mm.
So unajua ukikampale na ideas unaweza do vitu za ajab sana.
Mm.
But pia ujakani zinakuwaga zile raya zinafurahiaga, wacha nikuwe juu nyi mkuwe chini. Acheki sasa utapata raya ina launch choo, nimekuja kulaunch choo ya polisi, like watu wanakuwa pale, hey, mheshimiwa umesema tusipanguze matako tukitumia matawi.
Mm. Mm. Mm.
Cheki tutumie gazeti na packet ya unga.
Yeah.
Okay, sawa sawa, unacheki.
Yeah. Mm.
So kuna hizo maupumbavu zile zina happen, but yes, kuna soko lucky man, like msa alishinda hiyo pesa yote. But of course ile raya ya Kenya I think ilishindaga more than yeye, si ndio?
To 17 million you guy. Bado namkumbuka mpaka wa leo you guy.
Ilikuwa ni Abisai ilishinda ka
Mm.
Abisai 217 million you guy. Pesa taslim.
Mm.
Nilimwona hata juzi update. Ameinvest kwa kabisa.
Mm.
Okay.
Okay.
Kuna time alikuwa nafaa kuja iko nini hicho tikna ni kumuuliza
Mm.
Ameinvest kabisa.
tena jo.
Mm.
Ye ni those stories zinakuanga poa. Mtu alishinda na aka
Oh. Eh, juu inakuanga sad jo, inakuanga sad kusikiza nini, someone who was a millionaire for some few months.
Yeah.
You know you end up being broke than you were before.
Ongelesha Githeri man na heshima.
Mm, mm, mm,
Ongelesha Githeri man na heshima.
Kwani Githeriman alishindaga nini cha?
You guys alikuwa amekapata nini endorsement kama 7.
mm, mm.
After Githeri. Endorsement kama 7.
Nakwambia kuna raya fulani you guys.
Tulikuwa na nani hapa? Tulikuwa na Jemule mse.
Eh.
Alisema ilikuwa ni vipindi re hakunaga mtu anakupigiaga.
Oh, ni vipindi.
Kuna
Unatumia tu kupiga picha na kuadvertise biashara.
alitumia tu kaa githeri.
Afterwards hakuna mtu anakupigia.
Oh, because nilimwonaga kwa Big Square you guy.
Yeah.
Sababu unajua nilijulikana sababu ya Githeri. Nimeachana Githeri anatupaka juala naingia Big Square. Mimi nilifikiria amejengwa vile nilimuona hivyo, hata wasi walianza kusema, hey, you see everyone has this his day.
Eh.
Si unajua vile watu hubonga kwa Twitter.
Eh.
This guy was just chilling, he's now a millionaire.
Yeah. I think kuna nini, kuna raya fulani zenye zutumia do zenye hizo pesa inakupata pa.
Ay, ay, ay.
Mm. I think ni Domina alikuwa anachapia story ya raya nini ilipata do za wezi wakikimbizwa wakatupa kwa fence yake in the 90s. Sijui ilikuwaga like in tunes of 100,000. Ya raya mpaka ilifanya wedding jo. Mm. Tile time sasa alisota. Unajua sasa ni alikuwa na sponsor watu masuti. Kuangalia na kuangalia, wewe ulilipa hiyo suti yangu kweli?
'Cause
Kuna
Ay, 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 eh.
vile mmesema hivyo imeniremind
Mm.
story ingine ile nichekigi kwa nabonga juu ya kublow hizo winnings.
eh, eh,
Mnajuanga juu ya raya fulani Ilikuwa inaitwa Michael Carroll.
Mm.
So Michael Carroll was just 19 when he won £9.7 million in 2002. Sikia hiyo jo, you guy.
Mm.
I just sijui kama mnajua vile pound ni pesa isiyo ya kawaida.
Mm. Mm.
Najua pound waga imetandika dola.
A dollar. Mm.
Dollar, yeah.
Yeah.
Inakuanga ni 1 point something, eh? The dollar.
Kasa hizi I think ikikam to shilingi, pound inahepesha huko kawa 90, you guy.
Mm.
Huko kawa 90.
Mm.
So kama hii raya ilishindaga hii ni close to £10 million, eh?
Mm. Mm.
So £10 million tukiongea kawa 90, hii ni kitu kama 18 million. Ni 18 itakuwa ni how much?
Mm.
Is it 18 billion, I think?
Mm.
Mm.
Mazi itakuwa 18 billion. Nasema ni 1.8 billion. Yes, itakuwa 1.8 billion.
Mm.
Hii raya, sikia ni story jo.
Mm. What did it
Sura yenyewe unaiona hapo ka imeshikilia, ilishikilia nini. So imeandikwa hivi: whole lotto luck, I won 10 million on the lottery and blew the lot on hell raising.
Yes.
I don't regret a thing. Then ikakuwa lotto out, Michael Carroll has said that he does not regret blowing his 10 million jackpot on drugs and prostitutes.
Mm.
Alafu Michael was just 19 when he won 9.7 million in 2002.
Mm. Mm.
He spent the next decade partying the windfall on cocaine and prostitutes.
Mm.
Yeah, jo. So ira ya jo ilitumia nini?
Damn. Mm.
Alafu I think afterwards ilibaki, alafu lakini unajua ilikuwa ni nini?
Mm.
His wife Sandra Aiken eventually walked out over his use of call girls. Michael's decade long party left him penniless, but he has no regrets.
Mm. Mm.
So raya imekuwa quoted ikisema, "I don't look back with any regrets, that's for sure.
Mm.
It was 10 years of fun for a pound."
Yeah.
You can't go wrong with that.
Ika iliget tu ni ilikuwa tu ni drugs na kuzipound.
Yeah.
Eh.
Pound harass.
It was all, yeah. You go pounding.
Pound harass.
Yeah, yeah.
Yeah, ila ilitumia tu kwa makuro jo.
Eh?
Yeah.
Unajua waseka sisi
Mm.
Mm.
tukishindaga kitu kama hiyo, unaanza kufikiria future uko mtoto wa nini, mtoto wangu ataendelea aje?
Mm. Mm.
Alafu uko like mjukuu ataendelea aje?
Mm.
Mm.
Mtoto ya mjukuu ni kitukuu.
Mm.
Mm.
Kitukuu ataendelea aje?
Kitukuu. Mm.
Kitukuu ataendelea aje? Unajua unakapanga.
Yeah.
Yes.
Unakapanga juu.
Yeah.
Aira ile amatu ni makuro jo.
Mm.
Ilikuwa tu, ina win money au ina spend on venereal diseases.
Yeah.
Unajua, because hawezi dinya makuro hivi na usipate at least ugonjwa moja.
Mm. Yeah.
Yeah.
Alafu on top of that anatry nini, addictive drugs.
Eh, mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Zenye do ikiisha kanaweza mnukia, eh.
That cocaine jo.
Kokaina do ikiisha katamnukia.
Yeah. Mm.
Mm.
Sino kwambia jo, do iliisha jo 10
Mm.
Mm.
years, do ilikuwa imeisha yote.
Damn.
Mm.
Mm.
So iraya I think ili go back to kuosha choo. Na inaambiaga wase I regretigi. Ati unaenda pale
Mm.
Mm.
unaicheka, inakuuliza ushaidi nyama kura kama 15 siku moja. Wewe toka hapa. Uko zi.
Yeah.
Iko wewe toka hapa. Hakuna kitu unaniambia.
Eh,
Shakuchapia ile raha yenye iliita wasee press briefing za mtaa. Of course hiyo time hakuwa na makamenji.
mm. Mm.
Ni come and see.
Mm.
Yeah.
Kakachimba mtaro you guy.
Mm. Mm.
Anashangaa hizi useli hizi ni gani?
Tuambia story.
Mm.
Alafu akaruka.
Mm.
Ah, kama sasa nimeruka poverty line.
Mm.
You guy.
Ji mko hiyo side.
Hiyo nayo ikijitedisha, nilijitedisha na kamba.
Eh? Eh.
No, ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni belt.
Mm.
Juu ange afford kamba jo.
Mm.
Wo alispend yote.
Oh.
Like kuna zile raya zinakuwaga hivyo jo. Like every day.
Eh, raha za moto jo.
Mm.
Eh.
Every day it's a party.
It's a party.
Mm. Ah.
Na ni like kwa hivi iko like hakuna muziki, niko peke yangu.
Mhm. Mm.
Hey! Watu wako wapi?
Pale, pale.
Kuna raha ilikuwaga na escort jo.
Mm.
I think iko naitisha cup tatu yako katikati.
Akitu hizi raya hasikagi chini ziangalie vile do inaisha.
Eh.
Mi sikudanganya.
Eh.
You guy like mimi sichuka nyi mnakuwaga hivyo.
Yeah.
Mi ujuaga like do niko nayo design hata nikitumia thao mbili outside budget waga nakaa chini niko like
Inaweza isha. Mm. Eh, huko.
Mm.
najikalishaga chini najiuliza like I'm making very bad decisions, this is not good.
Mm. Yes.
Yeah, like sikuwagi huo mtu wa so nashindwa vile hii raya uko na milioni, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Mm.
Leo ume hire cabs tatu, alafu after kuhire cabs tatu ukakula dishi, ukakula nini, umetoka from 1 million uko 980,000.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Hii si time ya kukumbuka like, hey, buda choka 20 imeisha,
Mm.
Mm.
nikicalculate times 50 days nitakuwa nimesota, wacha nitulie.
Yeah.
So I think watu wanage hivo.
Hawanaga hiyo thought process.
Mm.
Mm.
Yeah, 'cause pia nani alituambiaga the same thing. Unajua hii raya jo banjuka tu.
Mm.
DNA.
Mm.
Banjuka tu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ah.
DNA vile alipataga ile check ya nani? Ya Kibaki.
Ah.
Mm.
Asema alikuwa anaenda tu kuwithdraw jo. Alafu every day was a party.
Mm.
Mm.
Every day was a party.
Anasema jo siku alishtuka jo. That siku ameenda kwa ATM.
Mm.
Try kumagine jo ATM unaona balance 1000 alafu nakatoa. Huko jo hii ni tagrok gani? Yeah, so ali nini jo.
Yeah.
Ah, yeah.
Mm.
Na hiyo inaonyesha pia nyi WhatsApp, because nyi wakaa WhatsApp unachukuliwa wakati wa hizo kwa watu wa biashara.
Alisahau eh. Ah, you guys, sisi ni wa moto, you guys.
Raha ni raha jo.
You guy,
Raha ni raha.
Raha itakaki kujua kabila.
guy raha.
Raha ni raha.
Sikiza ngoma za kisapere.
Yeah.
Karibu 70% ni za raha ziliblowed.
Mm.
Watumana na kairetu akinyi.
Naligi, eh.
You guy, mangoma karibu zote ni za raha ilipata do.
Hata Kamaru jo. Mm.
Then ikaenda ikapata makuro.
Mm.
Inawambia, nikikwambia unaweza kunywa every day.
Yeah.
Eh.
Usione ni kama ni mchezo.
Yeah. Si hata Kamaru alikuwa na bonga about raya ilikuwa I think ni farmer.
Hapo.
Ikapata do mpaka ati akaleta Masai to look over the cow.
Mm.
Yeah.
Yake na raha.
Yeah.
Yenye do I think hata ndio nishaisikiaga kuna raia usemaga
Yeah.
Mm.
kunafaa kuwa na a whole section about money management chuo, but ati kuna kuwa na hiyo conspiracy theory that the government ama the nini haiwezi taka hivo, 'cause hautaki, unataka wasee, hata you as an employer unataka wasee wa blow do ndio warudi,
Yeah. Mm. Mm. Arudi.
Mm.
nacheki. So employer wako
All the time.
Mm.
atabambika kama tuseme una make like 40K, sindio?
Mm.
Na unaishi kwa keja ya 20K, alafu unaishi place far, ile transport ni 10K, unabaki na ka 10K.
Mm.
Mm.
Atabambika na hiyo more than kaa unaishi 40K alafu unatembeaga tu kikamjob ira itanisumbua hapa mbele, 'cause unajipanga.
Mm.
Hizi raya zinataka uishi atika place kama hizi akina makileleshwa.
Check to check.
Mm.
Mm.
Kileleshwa unapataga kuna raya inapata so, alafu after tax inakamgitu kutoka 70, sindio?
Mm.
Mm.
Iraya jo inaishi kwa keja 50, 20 20 ni hivi, lakini
Mm.
You guy sneeze.
alafu iko na loan, iko na loan pia.
Eh.
You guy sneeze ni msoto.
Akisneeze ni atakaki hiyo money management wakati, 'cause ni image.
Ame blow his riches.
Yeah, wasotakaga image sana, unajua, 'cause image ukusaidia, especially kikaunti ngono.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hey, image usaidia.
Ah,
So
Eh.
imejisaidia.
now try kumagine uko na do,
Mm.
Mm.
sasa wewe ni makuro joko tu pale kayo raya unachikigula lami waga wana sniff like
Mm. Mm.
Mm.
kuro anaeka nini hizo, alafu mlami ana sniff ni sniff ni hapa, yeah.
Mm.
Mm.
But talking of walami, na history pia nilicheki funny jo.
Mhm.
1981 kulikuwa na movie jo ilikuwa inaitwa Raw.
Mm. Mm.
Sikia jo. So Raw was a 1981 comedy dubbed the most dangerous movie ever made. Sikia hiyo.
Mm. Mm.
Most of the crew were injured by untrained animals.
Mm.
Cinematographer Jan de Bont was scalped by a lion, and star Melanie Griffith received 50 stitches and nearly lost an eye.
Mm.
It cost 17 million, but only made, make a wild guess, pesa ilitengeneza. Kumbuka kuna mtu karibu apoteze macho,
Mm.
kuna mtu aliskalpiwa.
Mm.
Yeah, so ilicost pesa ngapi jo? Yani ilicost 17 million kumake.
Kumake, eh?
Ilitengeneza pesa ngapi?
Let's see. Was it a box office nini?
Yeah, you guys just guess, eh? Acha maswali mingi.
Acha nipe 5 million.
5 million. Rapcha?
Mm. I think movie ya 17 naweza tengeneza kama ka 10 ama kambao.
Mm.
Mm.
Things are 2 million. Na raya ziko zinapelekwa hosi.
Eh.
Mpaka kwani movie ilikuwa mbaya aje? Juu kama umetumia real animals, kwa siku hizi kila wasaa jui ni a lot of stuff si watch inakuwaga ni AI generated.
Eh.
Kama
Yeah.
Yeah.
mliwatch ile movie ya nani, The Beast ya Idris Elba, leo fight kilion fulani hapa Africa, unanotisigi tu ni kiki AI generated.
Mhm. Mm. Ki CGI something.
Hata vile kina AI CGI, vile kina move kina unacheki.
Hata vile kina move. Mm. Mm.
Hii jo ilikuwa ni real life jo.
Yeah.
Tuende tuendete.
Mm.
Mm.
Kuzima imenikumbusha, mnajua juu ya Hong Kong stuntman, eh?
Mm.
Z.
Kwa the most dangerous job. I'm joking.
Mm.
Mm.
Yeah. You guy Hong Kong, useme ati unatembea kwa streets za Hong Kong.
Mm.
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 Uko like, hey, ni aje? Uko wapi buda? Niko hapa Hong Kong.
Mm.
Alafu pata na kamchinese kako like, you want to be a stuntman?
Mm.
Mm.
Useme yes.
Mm.
Unaenda kupigwa je?
Oh.
Hong Kong anaga movie ikitengenezwa, hakunaga ati blow haita land.
Mm.
Unacheki vile Hollywood blow uendaga hivi alafu inaachiliwa.
Yes. Mm. Mm.
Hong Kong unapigwa jo.
Mm.
So lazima uko unajua kujiprotect ndio usiumie sana. Sasa unacheki zile raya
Mm.
Mm.
zina wakipata ngumi inakuja jo.
Ina land.
Ngumi ina land jo. That's why kuna kuwaga na hii raya moja, 'cause movie za Bruce Lee zilikuwa zinashutiwa Hong Kong.
Mm.
Mhm.
Shoch Enter the Dragon.
Yeah.
Yeah.
But time Bruce waamka, Yee, alafu ile raya iko nyuma anabaki ameichapa flying kick kangali.
Mm. Mm. Yeah, Rounders
Mm.
Hiyo raya iko na yeah.
ya Rivers. Eh.
Mm.
Hiyo raya iko inasema karibu idedi jo.
Eh.
Because Bruce akirusha teke, hii raya iko inajua inakuja hivyo jo.
Eh. Eh.
Eh.
Ilikuja na velocity kidogo like hey! Niko nafikiri mnajua Hong Kong inakuwaga hivyo.
Oh.
Oh, but nilikuwa na yeah.
Hakunaga stuntman ati.
So snake in the eagle shadow ni hiyo.
Yeah, unatandikwa.
Unapambana na
Oh.
Unapigwa ngumi una.
Eh, you guy. Na kwani
Yeah.
Eh.
si industry inafaa kuwa imegrow, you guy.
Mm.
I think
Eh, juu sasa hiyo ni kuzuia watu kaa si kuwa maakta.
I think your title.
Sasa utakuwaje actor, you guy?
Eh.
Eh, juu
na ni real.
because unajua lazima kwanza uanze kama stuntman uambie Jackie Chan, "I know you umetrain, lakini mi sija train
Mm. Eh.
Yeah, Jackie Chan anakupiga ngumi jo.
sana, kwa hivyo."
Eh.
Eh, you guy, ukapigwa ngumi na mtu kaa Jackie Chan na ametrain kutoka akiwa mtu you guy.
Yeah.
Mm.
Sio ni kudedi.
Mm.
Yeah, sasa unajua lazima uende hiyo job uko qualified.
Mm.
Mm.
Yeah. Like huko kama unahepeshwa, lazima uruke fence, lazima
Oh. Mm.
Mm.
hii story sijui za nini nini.
Hakuna cut.
You guy ni twende. Yeah, that's one usha notice kuna movie za Chinese
Eh.
Mm.
ama hizo za kinini zile za Asia especially, mtu watch unachikia action iko poa sana kushinda.
Mm. Yeah.
Nijua kuna kitu yote faked.
Razi naumia kabisa you eh.
Raha zinaumia jo.
Mm.
Yeah. 'Cause kuna time ingine ka majuzi nilikuwa na try kuwatch hii inaitwa Old Guard 2.
Mhm.
Ya nani? Kuna time mademu wawili wana fight. Kwa hii hapa kuna kupigana hapa. Hapa kuna ngumi hapa.
Mm.
Mm.
Hapa kuna ngumi ile ya China inakuwa kwa hey!
Mm.
Mm.
'Cause unapigwa mpaka uko inabidi uende hosi baadaye uko zile za Kaizo ni unafika kwa keja umejam na wife.
Mm.
Umefura But
Ah, yeah.
'Cause nini no wonder aliita raw you guy.
Mm.
Mm.
Yeah, ilikuwaga the
Kazi raw, raw.
Ah, ilikuwa roho.
Fist of Fury, you
Mm.
Ah, mm.
Mm.
pia mnakuwa hiyo the Fist of Fury.
Yeah.
Nakumbuka, you guy, The Fist of Fury, you guy, by Bruce Lee, si ndio?
Mm.
Yeah.
You guy, kuna raya ilipewa ngumi ya tumbo.
Mm.
Eh? Unajua Bruce Lee kuna zingine ulikuwa unaona hii ni kuua. You
Yeah.
Mm.
guy, raya ilipewa ngumi ya tumbo ikarushwa juu juu.
Pale ilikuwa serious jo.
Eh.
Yeah, Bruce hiyo ndio ilifanyaga nikajua jua Hong Kong stuntman
Mm.
Mm.
hakunaga stunts hapo. So tukimalizia, kulikuwa na hii story: Hollywood is mourning the Cosby Show actor Malcolm Jamal Warner, who died on Sunday, July 20th at age 54.
Mm.
So nataka tubonge juu hii story jo, juu ya image ilitumika jo.
Okay.
So according kutakuwaga na hii theory that according to white people, all black people look the same.
Mm.
Mm.
Mm. You guys have heard it from a white person.
Yeah. Yes. So inakuwaga mimi nimeiba jo, alafu we ndio naarestiwa jo.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Cheki jo, you guy unaweza ira inaga nywele
Yeah.
Mm.
wiko pale sina nywele, ule alikuwa na afro, iko ni it's you, you just shaved.
Yeah.
So walitumia image ya uboy mwingine alikuwa ana act ka Steve Urkel kwa Family Matters, but
Mm. The nerd, kama the geek.
yes, did I do that?
Mm.
So mnachekiaje jo, walami wanatudharau ama tunafanana jo?
Mm.
You guy, hatufanani.
Of course hatufanani. Unajua kuna raya fulani.
Mm.
I've heard it from Walamis. Unajua pale tukiwa ghetto kuna wengi walikuwa nakuja through maybe Sarakasi Trust ama hizo ma foundation zao.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nasema wao the most strange comparison iko like, oh, now that we've seen what Somalians look like, nikikuja hapa, so you guys don't look alike.
Mm.
Niko like,
Somali jo. Kwa Somali wa different. Somali na nini na South Sudanese.
Exactly. No, it's you guys.
Mm.
Hey! You guys naangalia dereva za Sudan niko like, hapana, there's clear difference between us na hizo raya sana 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 those two countries, even Ethiopians.
Wote mpaka wa Ethiopia. Mm. Mm. Mm.
Yeah. But wow, they don't see.
Si ndio tunaona.
Au disregard.
Yeah, 'cause ushaichekiki kuna movie utawatcha Hollywood, sijui Somalia pirates, unaona ni raya zinafanana na sisi kwa yes.
Mm. Mm.
That's why Captain Phillips ilibamba wase, 'cause for once waliget Somalis right.
Eh. Mm.
Yes.
Najua hiyo Captain Phillips.
Mm, mm,
Mm.
Yeah, but others inakuwaga nini hicho.
mm, mm,
Yeah, alafu pia si unajua juu ya ikikamtu raya za South Sudan juu raya ni refu.
mm. Mazi. Mm, mm,
Mm.
But hiyo kitu pia inafanyaga juu nashindwa. I think mshaisikiaga jua kuna technique fulani ilikuwa huko maside za South Sudan inaitwa jelking,
mm.
Jelking ni gani?
Eh,
ya kufanya deki kuerefu jo.
Mm.
Sa ilikuwa gati, yeah, ati kabla wafike hii level, of course siku kukuwa na war.
kanavutwa kakiwa katoi.
So kabla zile siku za kabla South Sudan kuwe na war, kuna bidi tu hata ukiwa mtoi mwenyewe unafaa kutuka na deki yako naivuta tu.
Mm. Mm.
Eh.
So kivuta, you guy, unaistretch tu. Stretch, uko ready for war. 'Cause I think pia ukiwa mrefu hivyo, unajua huwezi kuwa mrefu hivyo alafu deki ni ya kawaida.
Eh.
'Cause I try to imagine, cheki.
You're joking.
Umesimama. Unajua ukisimama kama South Sudanese, we ni mrefu mpaka shadow imechapa kona. Unajua zile shadow haina hao, inabidi
Eh. Eh.
Yeah, no, yeah.
chape kona huko juu. Alafu kadeki kanaonekana kameisha.